Mpendwa mfuatiliaji wa chaneli yetu hii ya Maisha ya Watakatifu, karibuni tujifunze kwa pamoja
juu ya chimbuko la sherehe ya mwili na damu ya Kristo.
Hatuwezi tukazungumzia sherehe ya mwili na damu ya Kristo bila kumzungumzia Mtakatifu Juliana
wa Cornillon.
Yeye ndiye aliyesababisha mpaka tukawa na sherehe hii ya mwili na damu ya Kristo. Mtakatifu Juliana wa Cornillon alizaliwa tarehe 13 ya mwezi wa 11 mnamo mwaka 1193 nchini Ubelgiji. Akiwa na miaka 5, wazazi wake walifariki na kubaki yatima yeye pamoja na dada yake. Baada ya kifo cha wazazi wake, Mtakatifu Juliana na dadaye walichukuliwa na kulelewa chini ya uangalizi wa watawa wa shirika la Mtakatifu Agustino. Akiwa konventini,
aliendelea kukua katika imani, akishiriki kuabudu Ekaristi na kupokea komunyo takatifu. Alipokuwa mkubwa, akaamua kujiunga na kuwa mtawa wa shirika Mtakatifu Agustino. Akiwa na miaka 16, Mtakatifu Juliana alipata njozi ambapo aliona kanisa likiwa chini ya mwezi limefunikwa na giza. Katikati ya kanisa hilo palikuwa na ekaristi moja kubwa. Mungu akamfunulia na kumpa tafsiri ya njozi hiyo, ikiwa ni kwamba mwezi aliyouona uliashiria maisha ya kanisa duniani na giza liliashiria kukosekana kwa sherehe kwa ajili ya heshima ya mwili na damu ya Kristo. Kumbe heshima ya Ekaristi Takatifu haikuwepo tangu mwanzo. Aliendelea kupata njozi ya namna hiyo kwa muda mrefu na kwa miaka mingi, lakini ikabaki kuwa ni siri yake. Akiwa na umri wa miaka 30, Mtakatifu Juliana aliwashirikisha rafiki zake wawili juu ya njozi hiyo. Baadaye akamshirikisha askofu wake na kumuomba aanzishe sherehe ya mwili na damu takatifu ya Yesu Kristo kama heshima kwa Ekaristi Takatifu. Alipata mapingamizi mengi kutoka kwa makleli na kutoka kwa mkuu wake wa shirika, na baadaye ilimlazimu aondoke shirikani na kwenda kizuizini mahali fulani kwa muda wa miaka 10. Akiwa kizuizini tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka 1258, baada ya kifo chake Askofu wa Liège ambaye baadaye alikuja kuwa Papa Urbani wa tano alitambua wazi kwamba njozi ya Juliani ilitoka kweli kwa Mungu, na ndipo akaagiza mwaka 1264 kuwe na sherehe ya mwili na damu ya Kristo dunia nzima. Hii ni mara baada ya muujiza wa Ekaristi uliotokea huko mji wa Orvieto nchini Italia. Baada ya kutoa agizo hilo, Papa Urbano wa tano akamtaka Mtakatifu Tomasi ambaye alikuwa padri wakati huo atunge nyimbo na sala kwa heshima ya Ekaristi Takatifu. Mojawapo ni sakramenti kuu tunayoimba kila tunapoabudu Ekaristi. Na mwaka 1869 Papa Piusi wa tisa alimtangaza Juliana kuwa mtakatifu. Hili ndilo chimbuko la sherehe ya Ekaristi Takatifu.